Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Hakika hii ni habari ambayo ameiandika Mange Kimambi katika ukurasa wake wa Instagram. Mange Kimambi ameandika maneno haya kwa uchungu kweli kweli, na mimi nitakwenda kuyasoma kama yalivyo. Na nukuu sasa: mimi bado nalia na wazee wa CCM, I'm 100 sure hawasapoti kinachoendelea. Hapa namaanisha kwamba kinachoendelea nchini Tanzania hawa wazee hawakisapoti. Lakini pia akaendelea kusema kwamba Mange Kimambi, hivi hawa wazee wanne leo wakijitokeza na kutangaza kuwa na wao watakuwa kwenye maandamano Jumatatu, hivi mnajua impact yake itakuwa kubwa kiasi gani? Tatizo ni kwamba hawana ushujaa kama wa mzee Kingunge au wa Membe. Huu ndio muda wa kumdhibiti Samia na mtoto wake Abdul. Wakisubiri Samia mpaka apate kipindi cha pili, hawatomuweza tena. Huu ndio muda. Hivi kweli Nyerere angekuwa hai angekaa kimya leo? Mwisho wa kunukuu maneno ya Mange Kimambi katika ukurasa wake wa Instagram kwamba Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Abdurrahman Kinana na wengine mbalimbali kama mzee Warioba kwamba waingie na wenyewe katika maandamano, lakini wao wamekaa kimya, wanaendelea na maisha yao. Mtazamaji wa Bongo Super Media, hawa ni miongoni ama ni baadhi ya viongozi wa CCM wakubwa kweli kweli. Hivi ni kweli, yani Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, mzee Kinana, mzee Warioba kuingia barabarani siku ya tarehe 23 ni kitu ambacho ni kigumu na hakiwezekani, kwa sababu hawa ndio viongozi wakubwa kweli kweli wa Chama cha Mapinduzi nchini Tanzania, kwa maana CCM. Yeye Mange ameandika hayo. Wewe maoni yako ni yapi? Na wewe unatamani kuwa wazee hawa, wazee wa CCM waingie barabarani? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.